Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka bi fatihati al-fatih al-fath at-tam wa bi khatimiyati al-khatim husn al-khitam. Tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kuweza kutupatia fursa kama hii ya kuweza kuja live kuelezea. Lengo la video kama hii ni kuelezea kuhusu course au kusema daura au classes ambapo kwamba tumezitangaza kupitia page hii ya Generation of Peace na kupitia account ya Muhammad Almukhtar pamoja na account za ndugu. Naelezea kuwa tutakuwa na course ambapo kwamba itaendelea kwa muda wa siku 30. Course kama hii asili yake tumesema ni katika kutimiza jambo la msingi katika dini ambapo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumba sisi kama binadamu na akaeleza katika Qur'ani lengo la kutuumba sisi. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema ametuumba baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, hakika sikuwaumba, yani nimewaumba, sikuwaumba binadamu wala majini isipokuwa kwa lengo la kuniabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na huku kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuwezi kutimia bila kujua namna gani ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila kitu lazima ujue namna gani ya kukitekeleza ndio kiwe kimefaa na kimesihi ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anaridhika nacho. Huwezi kusema mimi nitatimiza lengo ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala ili hali wewe hujui ni namna gani wafaa kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala bila kusoma. Huwezi kusema utakupeleka ndege ukaipeleka ndege bila kusomea namna ya kupeleka ndege. Huwezi kupeleka gari mpaka usomee namna ya kupeleka gari. Huwezi kufanya jambo lolote mpaka ulisome lile jambo kwanza, kisha ndo ulifanye, na pale utakapofanya bila kusoma utafanya ndivyo sivyo. Lakini ukifanya baada ya kusoma utafanya ipasavyo kufanywa na inavyomridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na inavyokubalika katika dini. Ndipo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam akasema katika hadith maarufu, talabul ilmi fariidatun ala kulli muslimin, na katika riwaya nyingine wa muslima. Yani Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kutafuta elimu, kuizengea elimu, kuenda kusoma elimu, kutafuta elimu ni lazima, ni wajib, yani ni faradhi kwa kila Muislamu. Na katika riwaya nyingine imekuja, imepokea pia hadithi nyingine ikaongeza kila Muislamu wa kiume na kila Muislamu wa kike. Naam, sasa mtu aweza kujiuliza ni vipi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aseme kutafuta elimu ni lazima? Ni elimu gani hii ambayo kutafuta ni lazima kuitafuta? Ni elimu ipi ambayo Mtume atuambia ni lazima sisi tuitafute, tuisome? Bila shaka ni elimu ambayo kwamba tukishaisoma tutaweza kutekeleza lengo la Allah Subhanahu wa Ta'ala alilotuletea katika ulimwengu huu. Kama tulivyosema mwanzo, tumetangulia kusema kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuleta ulimwenguni, ametuleta hapa, ametuumba kwa sababu sisi kumwabudu yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume ametufaradhishia kutafuta elimu ambayo kwamba ni ya wajib ili kuweza kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama zaidi ya hiyo si lazima, lakini kile kiasi cha wajib ambapo kwamba utaweza kutekeleza zile ibada zako kwa namna anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mfano, Allah Subhanahu wa Ta'ala miongoni mwa mambo ametuwekea katika ibada ni kuswali. Huwezi kusema utaswali bila kujua namna gani wafaa kuswali. Umeenda msikitini, mfano umesilimu, ama wewe ni mtoto umekuwa hukupata masomo, umeona watu waswali, mtoto mdogo ameona watu waswali msikitini na yeye aswali, watu waswali na yeye aswali, watu waruku na yeye asujudu. Akiona watu wamekaa na yeye akae, watu wamesujudu na yeye, haiwezi. Utakuwa wewe wafanya actions ama wafanya vitu ambavyo hujui asili yake zafanywa vipi, sababu ile kuna actions na kuna nia na kuna maneno wafaa kusema na kuna mambo ya haribu ile swala. Kuna mengi ambayo kwamba wafaa uyasome kabla hujaifanya ile ibada, kama ni swala, kama ni saumu, kama ni zaka. Yani yale mambo kwamba wafaa kuyafanya lazima kwanza uyasome, kisha ndo uyafanye namna ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekufaradhishia, amekuwekea namna gani uyafanye yale mambo. Kama ni hija, huwezi kusema nitakwenda hija mwaka huu kwa mfano, na wewe hujui namna gani kuifanya ile ibada ya hija. Huwezi kusema nitakwenda kufunga Ramadhani na hujui utafunga vipi Ramadhani, hujui somo na mambo gani yanaharibu somo, hujui sharti za somo, hujui nguzo za somo. Kwa hivyo kabla kuenda kufanya ibada kwanza ni uisome. Ukisema wewe utafanya ibada bila kuisoma, wafanya kwa kuiga na kwa kutaba, Makosa yako yatakuwa ni mingi, na makosa ikiwa ni mingi ibada haikubaliki ikiwa haikutimia vile inavyotakikana. Ndio tukaja tukiona ummat Muhammad sallam, watu wengi jahili imezidi, illiteracy imezidi kila mahali. Ukienda msikitini utaona watu wana vituko aina aina, watu waswali, wengine na watu wakubwa marika au zaidi ya umri wetu na zaidi. Utaona makosa mengi yatendeka ndani ya msikiti. Sababu ni kwa watu yale mafunzo ya msingi ya dini hawakupata. Waweza kuona kijana yuko university, kijana yuko college, kijana yuko high school, pengine asomea mambo mazuri mazuri, asomea yani course kubwa kubwa, asomea masomo makubwa, lakini yale ya msingi ambayo kwamba ndio alioumbiwa katika ulimwengu ili kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala hayajui. Tohara yake ukiangalia udhu wake una matata, ukiangalia swala yake ina mushkil, ukiangalia somo yake ina mushkili, ukiangalia mwanamke pengine hata haidhi yake hajui namna gani ya kujitahirisha, hajui mtu kuoga janaba mwanamume au mwanamke, mtu pengine hajui hata kama na mke wake afa, yani pengine wewe mtu asishangae, pengine wewe wajua, lakini kuna wengi ambao hawajui. Yani usishangae. Kwa hivyo ndio tukaja na fikra namna gani na ni faradhi kuisoma. Tukaja na fikra hii ya koza ambayo kwamba yaeleza mafunzo ya msingi katika dini ya Uislamu. Kwa lugha ya Kiarabu kusema al-ilmu alwajib kwa kila binadamu, ama kwa Kizungu tunasema essential knowledge katika Uislamu. Na essential knowledge haigawanyika, kuna kwa sababu hadithi ya Jibril ambayo kwa maarufu imekuja kueleza arkanu din, yani au nguzo za dini, imeeleza kuna Islam, imeeleza kuna iman, imeeleza kuna ihsan na imeeleza alama za kiyama. Sasa sisi tutashika kitengo kimoja peke yake, vitengo ni vinne. Kuna kitengo cha Islam, kuna kitengo cha iman, kuna kitengo cha ihsan, kuna kitengo cha alamatu saa, alama za kiyama. Hii fiqhi au kitabu cha Safina itakuwa tutashika hii kitengo cha kwanza ambapo kwamba zungumza Islam, namna gani utaswali, namna gani utafunga, namna gani utatoa zaka, namna gani utahiji na yako mengine ambayo fungamana na katika Islam. Kisha kuna kitengo cha iman ambao ni mafunzo ya msingi katika imani yako, wafaa kuwa vipi, wafaa kuwa na itikadi gani kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, wafaa kuwa na itikadi gani kwa malaika, kwa mitume na vitabu. Hii inshallah itapangiwa course nyingine. Kisha kuna kitengo cha ihsan ambao ni tarbia, ni akhlaq, ni tazkia, namna gani wafaa kuamiliana na watu, namna gani wafaa kuamiliana na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, namna gani wafaa kuamiliana na nafsi yako. Hii nao pia itakuja inshallah kama course kivyake. Na mengine kama kwamba yafungamana na alama za kiyama pia itakuja inshallah. Mungu atupe hai na uwezo wa kutimiza mambo haya. Lakini hii kozi ambayo kwamba itaanza kesho inshallah taala tarehe 29 Juni Jumamosi, ni yazungumzia kitengo cha kwanza cha Islam, namna gani ibada zetu tutazitekeleza bila makosa na tuziboreshe ziwe kwa namna ambayo kwamba zitakubalika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tumechagua kitabu cha Safinatun Najah ambapo kwamba cha mwanachuoni Sheikh Salim Al-Hadrami kutoka Hadramaut, kwa sababu ni kitabu kizuri for beginners, kwa wale ambao kwamba waanza kusoma. Kitabu kabla yake cha Risalatul Jamia, lakini hichi pia ni kitabu katika vitabu vya beginners ambapo kwamba chaelezea mambo ya msingi peke yake. Na niseme Safinatun Najah ni jahazi lenye kukuokoa katika hii dunia. Ukifuata yaliyoko hapa, ukiyafahamu vizuri, utakuwa ibada yako itekeleza vizuri. Kwa hivyo tuhimizane tuweze kuhudhuria walioko karibu na tuweze kufuatilia online kwa Facebook Live, na tukiwezesha upload kwa YouTube, ambaye kwamba atakuangalia kwa YouTube azifuatilie, kwa sababu tupate kufaidika. Uweze kuwa uko college, uko university, uko high school, uko katika biashara yako afanya kazi ama umeandikwa kazi, lakini ibada yako ifanya sawa sawa, kuliko kuwa wewe katika mambo mengine uko uko mbele sana level za juu, lakini ibada yako ambayo kwamba ndio msingi ulioletwa katika ulimwengu, umeumba kwa sababu ya ibada, kisha ile ibada yako ina mushkil nyingi, uje kugundua una miaka 40 na miaka 60, kumbe ulikuwa ufanya kitu fulani makosa. Kwa hivyo ni muhimu Muislamu, ni lazima si, na kila ukichelewa kusoma pata madhambi. Kuna elimu ina level tofauti. Mtu kuwa mpaka kuwa shekhe, kuwa mufti si lazima. Ni sunna zingine kuwa huwa ni fardhu kifaya, kupatikane kama ni kadhi kama nini, lakini kuna ilmu ambayo kwamba ni lazima kila Muislamu aisome, na ndio hicho tunazungumza sisi, ambao ni wajib kila muslim na muslima. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni wajibu, kwa sababu wewe umeumbwa kumwabudu Allah na huwezi kumwabudu Allah mpaka usome hii elimu. Wewe unataka kuswali, umeamrishwa uswali. Utaswali vipi kama hujasoma namna ya kuswali? Utaswali vipi kama hujui sharti zenye kuharibu swala, zenye lazima kabla hujaswali uwe nazo? Utaswali vipi kama hujui mambo ya kuharibu swala yako? Utatawadhi vipi kama hujui ni kitu gani cha kuharibu udhu?
Utatawadhi vipi kama hujui maji yanayofaa kutawadhia ni yafaa kuwa na sifa gani? Utatawadhi vipi ikiwa hujui sharti kama kuna kitu kwenye mwili wako cha haribu rangi ya maji, hufai kutawadhi? Yani almuhim, kuna sharti, kuna nguzo, kuna mambo ya kuharibu, kuna sunna, kuna makruhu. Haya sunna na makruhu hatutaangalia sana, kwa sababu tutaangalia pale lazima tu. Ni yapi ya lazima tuyafanye, ni yapi ambayo kwamba hayafai yanaharibu tuyaepuke, na ni yapi ambayo kwamba yakitupata baada tushafanya ile ibada ama katika hali ya ile ibada yanatuharibu, yanatuharibia ile ibada yetu, ili tuepuke tusifanye ile mambo, na tujue tunapofanya kwa kile kitu kimetokea, tujue kwa ibada yetu imeharibika. Kwa hivyo to be on the safe side katika maisha haya ni wajib, ni lazima, ni faradhi kila Muislamu wa kiume na wa kike ajue mimi nimeletwa hapa kumwabudu. Akishafahamu mtu kwa yeye ameletwa katika ulimwengu kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, atafahamu kwa mimi ili kuitekeleza hii ibada ni lazima nisome, na huku kusoma ni namna gani nitafikia masomo. Hukupita madrasa ama mpita madrasa ukatoka mapema, ama hukupata nafasi ya kusoma, patiliza fursa hii ambayo kwamba tumekuwekea kwa siku 30 peke yake, kwa muda wa dakika 40 ama 45 kila siku, saa 1:15 usiku mpaka saa 2 kasoro dakika 5, dakika 40. Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe uwezo na tawfik. Siku 30 kila usiku isipokuwa siku ya Alhamis tutasoma tumalize inshallah taala. Hatuelezi marefu ambapo kwamba ni ya ziada ya sunna, tueleze yale kadri ya lazima, kwa sababu hatutaki sisi ummat Muhammad wote wa mashekhe. Kila mtu ana profession yake, lakini ile ibada yake iwe imetengea. Uwe daktari, uwe engineer, uwe mwanabiashara, uwe pilot, uwe waziri, uwe mwanasiasa, uwe utakachokuwa, lakini na huku kwenye ibada yako uko salama. Kisha kwingine endelea mpaka ukitaka fika mbinguni. Lakini sio waenda kwingine, waenda waenda waenda, huku kwenye ibada yako kuko zero ama kuko negative kabisa. Kwa hivyo tutakuwa inshallah na hii course na malengo tumeeleza, ili kujaribu kuelimishana, kufaidika mimi na sisi ambao kwamba tumeipanga hii sote na wale ambao kwamba watapata kuhudhuria, ili kuhimizana na kutiana moyo. Inshallah taala tukimaliza hii course tutapeana shahada, certificate. Lakini ili kuhakikisha kwa tumefahamiana katika ile darasa na katika hii class na hii course, tutakuwa tuna quiz. Ikiwa ni wiki ni 4, kila siku moja katika wiki tutakuwa tuna quiz kuuliza maswali wale ambao watakuwa pale active, watakuwa wamehudhuria yani pale, kisha tupate kuelewa kweli kimefahamika tunachokisomesha, kimeeleweka. Kisha mwisho wa pia wa course tutafanya quiz ama tutafanya test pia, na mtu asiogope test kwa sababu asione, mtu asiogope akisikia test ama quiz akaona pengine ni somo la dini basi itakuwa ni Kiarabu kuruka huko. La, sisi lengo letu hatutaki mtu ajue Kiarabu. Yani katika hii course hatutaki kuwa wajua Kiarabu, huelewi Kiarabu. Sisi tunataka wewe ufahamu namna ibada yako kwa lugha yoyote, inshallah hata Kichina uelewe ibada yako kwa Kiswahili, kwa Kizungu, kwa lugha yote hapo kwamba wewe waielewa, muhimu utekeleze ibada yako sawa sawa. Sasa ile quiz, ikiwa wewe mfano wewe lugha yako ni Kiswahili ndio uelewa vizuri, Kizungu ndio uelewa vizuri, tutakuuliza maswali kwa Kiswahili, kwa Kizungu. Yani maswali yataulizwa kisha wewe jibu kwa lugha unaoona wewe waweza kuieleza zaidi kwa sisi tufahamu kwa umeelewa. Kisha pia itakuwa advisable, yani tutapendekeza kwa mtu hasa anafuatilia online, ikiwa kweli ikiwa ataka certificate, sababu certificate ni amana kwa mimi na approve kwa wewe umefahamu hili somo, na mimi ili kuhakikisha kwa umefahamu nitaomba, nita advise kwa yeyote ambaye kwamba ataka kupata certificate na yuko afuatilia online, kila akisha watch video, kama ni Facebook amefuatilia live ama kama ataangalia baadaye kwa YouTube, ile video ikiwa ni 40 minutes aifuatilie, aisikize kwa makini, kisha a note down, aandike summary. Si lazima iwe marefu, peji moja, hata almuhimu andike, hata kama ni kwa points, uandike nimefaidika point 1 a, point 2, point 3, point 4, yani umeelewa nukta kadha kadha kadha, ili nifahamu kweli umesikiza na kweli kuwa umeelewa, umepata kufahamu. Na pia itanipa na mimi faida kujua jambo gani nimeliwacha, jambo gani siku nini. Kwa hivyo ikiwa ufuatilia online, kuwa na kitabu na kalamu upate ku note down zile faida, kisha at the end of the day uandike summary, khulasa, brief, faida ulizozipata, Ututumie kwa namba yetu ya WhatsApp ambayo kwamba iko katika matangazo. Kisha tutaweza kila lesson utume mpaka mwisho, tukimaliza bila kufanya mtihani tutaelewa kwa wewe umefahamu, ikiwa umeandika zile points summary summary summary. Kisha na mtihani, ukiwa mtu yuko interested, tutafanya quiz. Lakini online ukifanya hiyo summary itakuwa better zaidi, hakuna haja ya mtihani. Ukiandika summary kila siku hakuna haja ya mtihani. Na advisor. Ikiwa mtu ana ni taklifu kwake kuandika summary kila siku, aweza kuchagua option ya kufanya mtihani. Na mtihani kama nilivyosema, kwa si lazima iwe Kiarabu, si lazima iwe Kizungu, kwa lugha ambayo kwamba wewe utaweza kujieleza zaidi. Kama nilivyotangulia kusema, lengo katika hii course si wewe kufahamu lugha ya Kiarabu. Lengo ni wewe uitekeleze ibada yako kwa namna ambayo kwamba itakuwa imeswihi, imekubalika mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa namna alivyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi, sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mulivyo, kama mnavoniona mimi, kama mnavoniona mimi ninavyoswali, na nyinyi swalini hivyo hivyo. Vile mnavyoona mimi ninavyoswali, na nyinyi mswali hivyo. Kwa hivyo mkiswali ni yani kinyume na yale ninayowaambia mimi, kinyume na kile ninachoonyesha mimi, basi itakuwa bado. Kwa hivyo hivi sasa tachukua fursa hii kama kuna mtu ana swali lolote, kama mtu kuhusu hii course, kama mtu ana swali lolote ataka kuuliza, pengine fala tafadhal, karibu aweze kuuliza kwa comment hapo inshallah taala. Kwa dakika chache ambazo kwamba tutaruhusu mtu aulize swali lake analotaka, kisha inshallah taala tutaweza kujibu. Pengine mtu aweza kuuliza, je, kuna requirement yote ili kuweza kujiunga na hii course? Requirement iliyoko kuwa wewe uko tayari kusoma. Hasi lazima uwe umesoma course fulani kabla, hakuna level ambapo kwamba lazima uwe umesoma. Muhimu wewe uko tayari kusoma, uko tayari kufuatilia, uko tayari kuelewa, uko interested kujua dini yako. Hii ni tuseme ni kama level 1. Kisha inshallah level 2 itakuwa lazima uwe umeifahamu hii, kisha ndo ujiunge na level 2. Kwa hivyo hii ni kama step 1 ama level 1 uweze kusoma. Wanaoruhusiwa watoto wa kiume watakaoweza kuja msikitini, ama ni online, awe wa kiume au wa kike, awe mtu yote, na hakuna age. Ukiwa wewe ni mtu mzima mtu anaweza kuuliza pengine hakuna age, tumesema hakuna umri kuwa ni lazima umri kadhaa ndio uweze kusoma hii course. Ukiwa uko mtu mzima unataka kusoma, karibu msikitini, karibu kufuatilia online. Ukiwa ni mtoto kijana umebaleghe ama karibu na, yani age yoyote wakaribishwa kuhudhuria, na mwambie ndugu yako, mwambie mtu yote umpendaye, mwambie jirani yako aweze asome. Pengine mtu, na nimeweka kusudi siku 30 kwa sababu sitaki kumwambia mtu ajifunge pengine mwaka mzima. Dini ambapo kwamba kadri ya wajib si mambo mingi sana. Yani ukijifunga siku 30 hizo utakuwa upande wa fiqh, upande wa nguzo ya Uislamu, alhamdulillah umekuwa sawa. Kisha wahitaji siku zingine chache zaidi kuliko hizi 30 usome nguzo ya iman. Wahitaji siku zingine chache zaidi usome upande wa akhlaq na ihsan, na zingine katika alama za kiyama, ujue kwa mimi naweza kufuatilia hili jambo. Swali auliza, je, kwa wanaofuatilia online ni lazima kufuata live ama anaweza kuangalia video yote nzima baadaye? Si lazima ufuatilie live. Waweza baadaye tukishaweka, ikiwa utaangalia itakuwa iko saved katika Facebook, utaweza kuiangalia baadaye kwa wakati wako ambao kwamba utakuwa wewe uko free. Na pia tuta upload kwa YouTube, tutashare kwa Facebook ile link ya YouTube. Ukitaka pengine huko comfortable kuangalia kwa Facebook, tutaziweka link za YouTube ambapo kwamba tutakacho upload zile video, mtu ataweza kuangalia kwa time yake. Na hii ni fursa nzuri, pengine mtu amekuja kusikia kuhusu hii course tayari tushapita wiki mbili ama tushapita wiki moja, waweza kumwambia mtu yote ambaye yuko mbali akajiunga na course hata kama ishapita siku 10, kwa sababu link ziko kwa YouTube au Facebook ziko. Mtu ajitenge time yake aangalie, akishamaliza kuangalia atutumie summary ya ile alichoelewa kila lesson yake, itakuwa na kwa lugha yoyote. Nasema mtu asijaogopa nitaona niandike summary kwa Kiarabu, aandike kwa Kiswahili, aandike kwa Kizungu, inshallah kwa lugha yoyote aandike ambapo kwamba tutaweza kufahamu. Sio andika Kichina, Kisomali andika, inshallah tutaelewa. Andika Kibarawa, andika Kiswahili, andika Kizungu, andika Kiarabu, hizo lugha tano ruhusa, andika unachoweza kuandika tuelewe kwa umefahamu. Kwa hivyo nasema muhimu ni kwa umefahamu. Umri wote waruhusiwa, mwanamume na mwanamke aweza kufuatilia online.
Kijana msikitini wataruhusiwa wanaume peke yake, na inshallah tuombeni Mungu katika siku za mbeleni karibuni inshallah tutaweka hasa ya wanawake kina mama sister zetu, na ambapo sehemu munasibu wataweza kuhudhuria kwa muda ambao kwamba itakuwa ni munasib na wao inshallah taala tutawekea, na watakuwa kwa karibu wataweza kuhudhuria, na wale kwa mbali wataweza kufuatilia live. Itakuwa ni hasa kuhusu ni masala ya lazima kwa mwanamke wa Kiislamu. Naam, kama kuna swali lolote inshallah usubiri. Watu wengine wauliza kama kuna mtu akitoka mbali kuna malazi, maana wengine wanapiga simu kutoka sijui Kisumu, wengine watoka Kilifi, wengine watoka Nairobi, wengine watoka Machakos, wametupigia simu na watu ya message. Kwa mara hii hatuna malazi, hatuna chakula wala malipo, hakuna malipo yote, ni bure hii, kwa sababu msikitini hatulipisha alhamdulillah. Msikitini spika ziko, taa ziko za msikiti alhamdulillah. Hatujahitaji any cost, ndio maana hatulipisha lolote. Certificate hatulipisha kitu kwa sababu hatuna any cost tuna incur isipokuwa bundle zetu, na alhamdulillah inshallah Mungu atatuwezesha kuweka bundles kila siku. Certificate mtu atailipia certificate yake mwenyewe, tutamwambia gharama certificate atailipia. Mengine inshallah ni bure. Kisha inshallah mbeleni tutaweza kupanga kama watu wanatoka mbali wakitaka kuhudhuria physically, tuweke mahali pa kulala, tuweke mahali pa kula, hata kama ni siku 3, siku 4, siku 5, mtu aweze kuuliza maswali, aweze kusoma kufaidika. Naam, kutakuwa na nafasi ya maswali kila siku inshallah. Tutajaribu kila siku kwa nafasi na mauliza, je, nafasi ya wanafunzi kuuliza maswali itakuwa ni mwisho wa course au kila siku? Bila shaka haitakuwa mwisho wa course kwa sababu maswali itakuwa ni mingi sana. Tutaangalia siku kadhaa katika wiki, tutajaribu iwe kila siku. Ikiwa haitawezekana kila siku, basi tutaangalia siku kadhaa katika wiki, yani pengine siku 2 ama siku 3 katika wiki, itakuwa dakika 10 za mwisho tutaweka nafasi za maswali. Lakini tutajaribu zaidi, at least kila siku tupokee maswali mawili matatu. At least maswali matatu kila siku tuweze kujibu. Tutatenga dakika 5 ama 10 za mwisho tupate kupata maswali, tupate kujibu, kwa sababu maswali yale ndio tatufahamisha sisi namna kama kweli kufahamika, kueleweka. Inshallah tutakuwa na nafasi ya kuuliza maswali, tutaitoa inshallah kila siku, Mungu akitupa uwezo inshallah. Na nafikiri imefahamika. Nikielezea tu kwa ufupi yale tuliyozungumza kwa wale wamechelewa kujiunga live. Kwa ufupi tumezungumza umuhimu wa hii course na kwa ni Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba kwa sababu kumwabudu, na hii ibada hatuwezi kutekeleza ikiwa hatuisomi. Na tukasema kwa hadithi ya Mtume asema ni wajib kusoma, ni faradhi, talabul ilmi faridhatun ala kulli muslimin wa muslima. Elimu hii ambayo Mtume amesema ni faradhi ni elimu ya wajib katika dini. Kwa hivyo ndo tukaweka kozi hii mtu apate kufahamu dini yake, aweze kutekeleza ibada yake kwa namna ambayo kwamba yakubalika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pia tukaeleza kwa kozi hii yaruhusiwa mwanamume na mwanamke kufuatilia kwa online. Msikitini ataruhusiwa mwanamume peke yake, na hakuna umri ambao kwamba ni lazima awe na umri kadhaa, umri wote waruhusiwa, na kutakuwa na shahada mwisho. Tuta advise, tuta suggest kwa ni vizuri mtu kila siku akishafaidika, akitoka pale, kama yuko live, yuko au fuatilia online ama yuko pale pale, aandike summary, kisha siku ya pili akija niletee, kama yufuatilia kwa mtandao anitumie kwa WhatsApp, namba tumeweka kwa matangazo, atume summary yake kwa WhatsApp. Vovote, si lazima uandike kwa WhatsApp. Unaona swali imekuja hapa, je, hii summary tutatuma vipi? Je, tuandike WhatsApp ama tupige picha tu kile kitabu? Waweza ikiwa umeiandika kwa notebook mfano yako, ipige picha pia ni sawa. Ukiandika WhatsApp pia yani sitaki kuweka masharti mengi watu waone mazito. Ukiona bora iwe yes. Ikiwa umeandika kwa karatasi Ambapo kwamba itakuwa inshallah usimeka vizuri, piga picha vizuri unitumie kwa WhatsApp. Au ukiwa utapenda kuandika kama message kwa WhatsApp, yote ni sawa. Sila yani any can work. Muhimu mimi nataka kufahamu huyo ameelewa. Lengo si kwa nipata karatasi zenu wala muhimu ni nataka kuona huyo mtu ambaye kwamba amefuatilia ameelewa hichi kitu, na inshallah na yeye ataweza kwenda kufaidisha na wengine, yeye atafaidika, ataboresha ibada yake na ataenda kuboresha na wengine. Kwa hivyo tumesema shekhe wetu hapa Ustadh Khattab atuombea dua, Allah Subhanahu wa Ta'ala akubarikie na wewe, akufungulie, mtuombe wazee wetu. Ustadh Khattab, Mungu akubariki, atakabali dua yako. Sisi tuko chini ya uongozi wenu na maoni yenu na ushauri wenu, nyinyi ndio wazee wetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwekee ape umri mrefu muweze kutuongoza zaidi. Kwa hivyo inshallah taala shahada zitakuweko kwa kila mtu, cost yake atailipia shahada peke yake, hakuna malipo yote mengine. Na inshallah tumesema tutafanya kozi nyingine mbeleni, Mungu atupe uhai na uzima. Na muhimu pia mtuombee Mungu atupe thabat kuweza kuendeleza kumaliza siku 30 hizi kwa khairi, inshallah taala tuweze kutimiza kwa khairi. Na nimesema nukta muhimu kuwa alivyouliza mtu hapa kuwa lazima mtu afuatilie live darsa ambayo iko mbali. Si lazima ufuatilie live. Ikiwa wakati wa live uko busy, maliza shughuli zako alafu ufuatilie kwa Facebook ama kwa YouTube. Na nikasema pia ni faida mtu aweza kuwa pengine hajasikia ama atasikia baada ya wiki kuhusu hii course. Aelekezwe tu YouTube ni link fulani, Facebook ni page fulani, aende azitafute zile video azisikize, kisha alete hiyo summary. Kisha tutajua kwa kweli amesikiza, kwa sababu hii tu ni ile for authenticity, yani kwa kweli huyu kitu imefanyika, imeelewa. Tusije tukapeana certificate ambayo kwamba itakuwa ni shahada nzuri, yani kwa mtu hajasoma, hajasikiza anampa shahada. Kwa hivyo ili tu kuwa na umakini katika jambo hili la dini. Dini ni amana, ni lazima tuhakikishe amana imefika kwa namna ambayo kwamba yafaa kufika. Hakuna kuforge, hakuna kunini, ni wewe aslan itakufaa wewe mwenyewe. Kitabu cha je, swala je, kitabu cha Safina chapatikana PDF yake kwa wanaofuata online? Naam, kitabu cha Safina chapatikana PDF kwa lugha ya Kiarabu, kwa lugha ya Kizungu. Kwa lugha ya Kiswahili sijui kama chapatikana, lakini inshallah kama hakiko tuta mbeleni Mungu tupe uwezo, tutasuggest kwa wanao wenye waandishi wajaribu kutranslate, lakini kwa Kizungu kiko, na nimeshare link yake kwa tangazo tuliloweka katika Facebook, na inshallah tutashare tena link ya link hiyo ambayo kwamba ya page ya kitabu cha Safina PDF kwa Kiarabu, na link pia tutaiweka kwa Kizungu. Mtu ambaye anataka ataki download. Kwa hivyo inshallah taala itakuwa available, link iko nimeweka na nitashare tena inshallah. Kwa hivyo tuhimizane, hasa ndugu zangu ambao mko university. Alhamdulillah nimepata ndugu wawili kutoka Thika University, wako Thika wasoma university, wamesema watajiunga online. Kuna ndugu kutoka Nairobi, kuna ndugu kutoka mbali mbali, alhamdulillah, kutoka Netherlands, kutoka Madina, ndugu wawili wamesema watajiunga, watu kutoka mbali mbali. Kwa hivyo ikiwa wewe uko kazini watakufuatilia, una wenzako wahimize. Uko university wafuatilia, ambie na wenzako. Uko college ambie na wenzako. Uko kazini kibaruani ambie na wenzako. Kokote ulipo, alhamdulillah Mungu ametuwekea mbinu rahisi za kusoma. Yaani hakuna udhuru mtu kusema sijui. Yaani uko swali swala yako ina makosa makosa, kisha ukaja mimi kwa sijui, hakuna udhuru huo. Madamu una watu wa kuuliza, una sehemu options za kusoma ziko, link ziko, internet, mashehe wako kuwauliza waulize, kusema mimi kwa sijui. La. Mungu ametuwekea hizi technology. Mungu ametuwekea hizi teknolojia zilizokuja sasa kuwa ziwe msaada kwetu sisi, ziweze kutusaidia kuweza kufikisha dawa, kuweza kueneza dini, kuweza kusoma. Isiwe sisi tutumia hii mitandao kwa njia nyingine, tutumie kufaidishana, tutumie kupeana ilmu, tutumie kusomeshana. Kwa hivyo yani wewe waweza kuwa uko kazini kwako, uko katika masomo yako ya university, lakini pia una nafasi ya kusoma dini yako kwa kufuatilia hizi ambazo utaweka. Na ikiwa uko Mombasa karibu, ile kuhudhuria katika ile jalsa ya ilmu pia una baraka yake. Na nahusia hata wale walioko online wanaofuatilia, unaposikiza tia nia kuamini katika jalsa ya ilmu, na zile rahma na baraka zinazoteremka wale walioko msikitini wanaopata ile, na wewe utapata pale pale, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam katika haja anasema majlisi ya ilmu hufunikwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika majlisi ya ilmu hufunikwa na malaika, huteremka rahma, huteremka utulivu. Na wewe unapofikiza darsa live Facebook ama uangalia kwa YouTube darsa, tia nia mimi nasoma ilmu, utapata thawabu kama vile ulikuwa darasani ama msikitini ama madrasa yosoma. Kwa hivyo unapofuatilia darsa live, tia nia mimi nasoma ilmu niweze kumwabudu Mola wangu ninavyopasa. Ile nia yako itakupatia wewe kwanza taufiki, itakupatia na thawabu zaidi kwa wewe uko katika kusoma, uko katika kutafuta ilmu. Yasema Mtume katika hadithi, talibul ilmi, yani mwenye kutafuta elimu huombewa dua na kila kiumbe kile Mungu alichokiumba, mpaka papa baharini hukuombewe Mungu, hukutaka wewe msamaha. Kwa hivyo patilize fursa hii, mjulishe mwenzako. Wewe uko mbali, ufuatilia live, umeona umuhimu wake mpaka kaamua kufuatilia live. Yule ambaye uko karibu Mombasa hapa, mhimize, msukume aje, msukume aende. Hawezi, msukume afuatilie naye live, iwe faida ipate kuenea, iwe yani Allah Subhanahu wa ta'ala. Wewe angalia mtu mwenye biashara ameleta bidhaa, ni agent, utamwona asubuhi arauka aenda kila duka atafuta nani atanunua bidhaa yangu. Yani ni agent, atafuta ile bidhaa yake itanunuliwa nani. Atamwona barabarani, nauza hichi, nauza hichi, nauza hichi. Ingekuwa sisi watu wa da'wa na watu wa dini, yani ingekuwa tuna himma kueneza ile dini kama vile watu walivyo na himma kueneza bidhaa zao, kutafutia marketing. Umesikia kuhusu course, mfano itaanza Jumamosi, kabla ya wiki umesikia, ama kabla ya siku tatu, ukawe kila ukimwona mtu bana, kuna course msikiti fulani itaanza, kuna course itakuwa na live pia waweza kufuatilia. Yani pale wewe umesikia wasoma college ama wasoma university, ukatafuta waislamu wako katika meeting ukawaeleza, ukamwambia kuna course, waweza kuambia fuatilize, kuna hivi, yani ukawa wewe ni agent wa khairi, kwa sababu kuna maagents wa mambo ya khairi na kuna maagents wa mambo ya shari. Kwa hivyo kuwa agent, adalu ala alkhairi kafa'ili. Mtume anasema adalu ala alkhairi, mwenye kuelekeza jambo la khairi ni kama mambo kama alifaa, utapata thawabu, utapata watu watokea katika ujinga. Ujinga umeenea kila mahali, watu waswali, watu wajifanyia ibada za hija, umra, funga Ramadhani, makosa chungu nzima haihesabiki. Kwa hivyo tuboreshe ibada zetu na tuzirekebishe kisha tuziboreshe inshallah taala. Maelezo yani, pengine nukta muhimu kusema, kwa kawaida Safina ina njia nyingi ya kuisomesha. Hii kitabu cha Safina kuna njia nyingi cha kukisomesha. Kuna usomeshe kwa watu ambao kwamba wataka mafunzo ya msingi ambao tutaisomesha sisi, yani yale mambo ya dharura ya muhimu. Kisha kuna kusomesha ambao kwamba ni watu ambao kwamba wataka kuwa mashehe mbeleni yao, wamekwenda boarding wasoma madrasa kabisa. Wale watasomesha deep, yani deep explanation kwa ndani, kueleza mambo zaidi, kwa sababu hawa yani wamejitoa sacrifice yao wao kabisa, watakusoma dini. Lakini nyinyi ambao kwamba mwaja kwa siku 30, mfuatilia live kwa siku 30, mfuatilia kwa mitandao, tutaeleza yale ya msingi ya muhimu. Kisha level 2 mtu akiwa interested ataweza kujiunga. Lakini ukisoma hii ukielewa, inshallah taala itakuwa high, yani big percentage ya ibada zako inshallah itakuwa zimetengea, na ikiwa umezifahamu, si umesoma na ukafahamu na ukafuata, itakuwa inshallah umepata kurekebisha ibada zako. Kwa hivyo kwa haya machache na mengi, takriban tunachukua zaidi ya nusu saa. Allah subhanahu wa ta'ala atupe tawfik, atupe katika jambo hili. Na waomba ndugu zangu nyote ambao kama mmesikia hili jambo, msombee dua, na mimi hasa mniombee dua. Allah anipe uwezo, anipe tawfik ya kulimaliza, ya kulieleza vizuri inshallah taala, anipe fahamu. Si mimi na nyinyi mtakaosikiza, atupe fahamu sote ya kuelewa na kufahamu zaidi inshallah taala, atupe nia safi, atufungulie nyoyo zetu, atufungulie mabongo yetu tupate kuelewa, atupe na moral na thabati ya kuweza kumaliza. Mimi kumaliza kueleza, kusomesha, anipe mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala uwezo wa kusomesha na moral mpaka mwisho kumaliza, na awape na nyinyi ndugu zangu mnaotiania kusikiza himma ya kuanza kusikiza kuanzia siku ya kwanza mpaka kumaliza yote. Inshallah taala atupe na himma na atupe na taufiki ya kufanyia kazi ambayo kwamba sisi tuyasema na nyinyi mwasikiza tuyafanyie kazi. Allah subhanahu wa ta'ala min alladhina yastami'una al-qawla yattabi'una ahsana. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikie ila khairi na atuwafikie kwa waja watiifu, atuwelee radhi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa shukran jazilan. Ahsantum.